Na mpenzi mtazamaji, basi tuangalie baadhi tu ya majina yanayopeperusha bendera ya Kenya katika michuano hiyo inaendelea nchini Cameroon katika dimba hilo la Oko ama dimba la barani upande wa kinadada. Na Wendy Achieng siku ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 1993, eneo alikozaliwa Nairobi, klabu anachezea klabu ya Spedag FC, nafasi yeye ni kiungo wa nyuma ni beki. Vilabu vya awali ni Old is Gold, Mbotela Kamaliza na amecheza michuano 25. Nafasi yake ama namba na katika jezi lake ni namba 15. Tuendelee mbele, Wendy Achieng huyo. Mwingine Irene Ogutu ambaye siku ya kuzaliwa kama unavyoiona na huyu dada alizaliwa Siaya, anachezea klabu ya Oserian Ladies FC na yeye pia ni beki na vilabu vya awali alichezea klabu ya Galactico Ladies na hadi sasa amecheza michuano 23. Nafasi yake katika jezi ama jezi lake nambari ni namba 3 mgongoni. Na tuendelee mbele, baada ya Irene Ogutu Dorcas Shikobe ambaye alizaliwa Kakamega na klabu yake ni Oserian Ladies FC. Pia yeye ni beki na chezea awali alichezea klabu ya Thika Queens na amecheza michuano 23. Tuendelee mbele, ni kikosi cha timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets ambacho kipo katika michuano hii ya barani nchini Cameroon. Sharon Bushene eneo alikozaliwa ni mwambao wa Pwani, chezea klabu ya Spedag FC na huyu ni mtafutaji mabao ya mshambulizi. Vilabu vya awali Matu FC na amecheza michuano 18 hadi sasa. Namba yake ni mshambulizi, basi bila shaka jezi lake namba 9 mgongoni. Caroline Anyango alizaliwa Siaya pia achezea klabu hii ya Spedag FC, ni kiungo wakati huyu na vilabu vya awali Mbotela Kamaliza FC na amecheza michuano 23. Alizaliwa mwaka 1989 tarehe 27 mwezi wa pili. Naam, alizaliwa Siaya huyu. Jezi lake namba 10 mgongoni eh? Namba 10. Na mwingine ni Mary Kinuthia ambaye siku ya kuzaliwa ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1990. Alizaliwa Trans Nzoia, achezea klabu ya Thika Queens na kiungo huyu ni kiungo wakati nafikiri kama sijakosea. Na vilabu vya awali Uganda Christian University na chezea pia mwahi kuchezea pia Soka Queens. Hadi sasa amecheza michuano 23. Nafasi yake katika jezi ni namba 4 mgongoni. Tuendelee mbele. Esse Akida mchezaji wa kutegemewa sana timu hii ya Harambee Starlets na alizaliwa basi eneo la Kilifi, klabu achezea klabu ya Thika Queens, nafasi ni kiungo huyu wakati kusema kupanda na kushuka. Na vilabu vya awali Moving the Goalpost, Matu FC, Kenya Methodist University na amecheza hadi sasa michuano 23. Esse Akida anavaa jezi namba 14 mgongoni. Naam, tuendelee mbele. Samantha Akinyi huyu ambaye ni kipa, maanake jana alikuwa katika lango na alizaliwa eneo hili la Nairobi, klabu anachezea klabu ya Spedag FC, nafasi ni mlinda lango na anavaa namba 1 mgongoni. Vilabu vya awali ni Tia Hope, Babadogo, Matu FC. Naam, ni kikosi hiki cha timu ya taifa Harambee Starlets, mpenzi mtazamaji, na tuna nani hapa? Cheris Avilia ambaye alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989, achezea klabu ya Spedag FC, ni beki huyu kipusa. Na vilabu vya awali Matu FC, wachezaji wengi wa timu ya Harambee Starlets wanatoka Matu FC eh. Matu FC, Mbotela Kamaliza FC na hadi sasa amecheza michuano 16, jezi lake namba 7 mgongoni. Beki huyo. Nani mwingine? Christine Nafula ambaye alizaliwa mwaka 1992 tarehe 10 mwezi wa 11. Alizaliwa eneo la Machakos ambapo anachezea klabu ya Thika Queens na ni kiungo wakati huyu, alafu kunradhi, vilabu vya awali kama nilivyokudokezea hapo awali kwamba wachezaji wengi wa timu ya Harambee Stars walichezea timu hii wamecheza ama wamejihusisha timu hii ya Matu FC hapo awali na hadi sasa amecheza michuano 18. Na tuendelee mbele basi. Nani Anna Aluoch ambaye alizaliwa eneo hili la Nairobi, klabu anachezea klabu Ya Spedag FC na tasemaje, nafasi yeye ni beki. Vilabu vya awali Old is Gold, michuano aliyocheza hadi sasa amecheza michuano 24 na yeye jezi lake namba 8 mgongoni. Ann Aluoch alizaliwa tarehe 5 Januari mwaka 1990. Mpenzi mtazamaji, hadi sasa katika michuano hii ya barani Harambee Starlets wamekuwa wakisuasua, na ndivyo mada kuu hii leo na kuuliza katika mitandao ya kijamii, je, ni yapi yaliyochangia kudorora kwa Harambee Starlets katika michuano hii ya dimba la barani ambayo inaendelea nchini Cameroon? Je, ni yapi ambayo yamechangia kudorora kwa Harambee Starlets katika michuano ya barani inayoendelea nchini Cameroon? Sema nasi, tuma rafa, hii ni bila malipo mpenzi mtazamaji, 22155. Namba za simu ndio hizo unazoziona kwenye runinga yako 0719012311 au 0719012955. Twitter bila shaka ni mimi wako Hassan Jumaa. Mwanahabari mwenzangu ni Abula Ahmad Makala. Bila shaka kama ada, Zilizala Viwanjani, alama reli Zilizala Viwanjani. Bila shaka tutapitia rafa zenu pindi tutakavyonafasika papa hapa studioni. Naam, tuendelee mbele ambapo tunaangazia basi michuano hii ya volleyball ya ligi ya humu nchini ya volleyball ambapo tayari timu zimekita kambi mjini kule Mombasa kwa maandalizi ya kifunga msimu katika mashindano ama ligi hii ya volleyball, na timu hii ya GSU imeapa kwamba itashamiri katika mashindano hayo ya maondoano yanayoendelea katika kaunti ya Mombasa.
Tuko tayari kwa mazoezi. Kama last year hata tumeprepare kama last year, more than that. So we are ready for anybody. Any team ambayo itakuja as from tomorrow, as from Friday mpaka Sunday, we are ready. Timu ambayo naona ni challenge ni timu zote ikiwa tatu. So niko tayari kwa wote na mimi nawajua. So mimi nita approach kila mtu na vile nawajua. Yep.
Mazoezi ni nzuri. We've trained well and we are ready for the job. So we really treat every team that managed to the playoff as the best team, because out of all the teams that participated in the league, the only four managed to get to the playoffs. So they are the top four that are the best. So we are not saying that we are underrating any team. We are ready for any team that will come. We play together since from Friday. So we are well prepared and we are ready to play.
Na mpenzi mtazamaji, tarehe 23 mwezi, tarehe 24 kunradhi, si 23, na rudi nyuma sana, ni tarehe 24 mwezi wa Novemba. Nani basi ambao anasherehekea siku ya kuzaliwa hii leo? Jamal Moha, mchezaji kandanda huyu Al Nassr, na alizaliwa mwaka 1984. Suleiman Keita alizaliwa mwaka 1986, ni mchezaji kandanda wa SCS Poli Timisoara. Jeremain Lens alizaliwa mwaka 1987, huyu mchezaji kandanda wa klabu ya Uturuki ya Fenerbahce. Anasema teammate huyu wa Robin van Persie kama sijakosea, klabu ya Fenerbahce ya Uturuki. Na mwa basi ndio anasherehekea siku ya kuzaliwa hii leo ambayo ni tarehe 24 mwezi wa Novemba. Mpenzi mtazamaji, sema nasi maanake siku yako ya kuzaliwa tungependa pia kusherehekea nawe. Iwapo ni siku ya kuzaliwa, tutumie ujumbe mfupi, picha unayoipenda, na bila shaka sisi tutapitia ujumbe wako, tutasherehekea nawe na pia huenda pia tukakutumia keki, au sio? Naam. Katika mtandao wa kijamii nimekuuliza, je, ni yapi yaliyochangia ama ni yapi yamechangia kudorora kwa kina dada Harambee Starlets katika dimba linaloendelea la barani? Sema nami at Hassan Jumaa. Mwanahabari mwenzangu ni at Abula Ahmed. Alama reli Zilizala Viwanjani. Piga simu pia, maanake namba ya simu ipo hapo, zungumza nasi na bila shaka ujumbe utapita kwa wale wanaofaa kupokea ujumbe huo. Napumua kidogo, narejea kwa muda usiokuwa mrefu, maanake tuna mengine mengi, maanake kuna michuano iliyosakatwa hapo jana, michuano ya kufuzu, kuna michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, PSG 2 Arsenal 2. Je, mambo yalikuwaje? Nani alifunga? Nani alisuasua? Na matokeo hayo yanaashiria nini? Haya yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Hivyo basi usicheze mbali.